Jamii inayojitambua kwamba ipo duniani kwa ajili ya kumwabudu nani? Allah. Jamii hii itachukua tahadhari. Ili mchukue tahadhari, mjitambue. Eneo linalotutaka tuwe na tahadhari ya hali ya juu ni katika maisha ya ndoa. Yapo maeneo mengi, lakini moja ya eneo linalotudai Waislamu ambalo Allah amelipasisha kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad kwamba ndoa ni nusu ya nini? Ya dini. Man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatr akhar. Yeyote anaingia kwenye ndoa amehifadhi nusu ya dini yake, amalizie nusu iliyobaki kwa kumcha Allah. Na angalia sasa, tumefanywa wanaume sisi ndio madereva wa chombo cha nusu ya nini mabwana? Cha nusu ya dini. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume tumewateueni ndio muwe viongozi wa familia kwa kule kuwafadhilisheni kwenu baadhi yenu kwa wengine, lakini wanawake mtakaweza kuwaongoza. Fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Ili muwe viongozi, mnahitaji wake waimarike katika wema, waimarike katika utii, waimarike katika stara. Lakini hadithi ya Mtume inamalizia sasa. Mtume Muhammad, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila aliyepewa jukumu la usimamizi ajiandae siku ya Kiyama. Hiyo siku khatibu alikuwa anatuambia tuangalie tunatanguliza nini. Hebu mimi na wewe tuangalie tunatanguliza nini katika kusimamia taasisi ya ndoa. Siku unaoa, mke ametoka kwao, ameaga kwao, anakuja kwako, uchunga wake wote unahamia kwako. Ole wako dini ya mke ije ifie mikononi mwako. Ole wako mke aje awe tariku swala mikononi mwako. Wewe ni mshtakiwa siku ya Kiyama. Kwa taarifa hiyo, naomba mpokee taarifa masikitiko. Kama kuna eneo Waislamu tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama ni kufeli kusimamia taasisi ya ndoa. Wanawake wamepata, waume wamepata wanawake, lakini wake majumbani hawana waume. Yaani nyumba zimekufa. Kwa leo nataka niwasalimie, tuangalie tu kidogo falsafa. Huwezi kupewa jukumu la uongozi kama elimu ya uongozi huna. Hapa mimi ninayezungumza ni mwalimu. I'm a teacher professionally. I attended a teachers training college situated or located in Morogoro, where I was awarded diploma in education. Nimesomea ualimu. Ndani ya ualimu kuna masomo, unasoma psychology, unasoma teaching methodology, unasoma philosophy, unasoma mambo ya curriculum. Kuna fani kadhaa unasoma ndio zinakutawadhishwa uitwe nani jamani? Mwalimu. Vipi anayeambiwa kiongozi wa familia hata fani moja hana? Vipi mwanamume unayeambiwa kiongozi wa nyumba, psychology huna? Tabia ya mtu unayemuongoza, yani hata mke unayemuongoza umjui, abiria wako umjui. Hapo kuna uongozi, kuna magumashi. Hebu tulia, najua tuko zama za hatari. Zama hizi watu wamezoea mawaidha, yani watu wako tayari lakini hawako tayari, wako tayari kuja kuswali lakini hawako tayari kusikiliza maneno ya nani? Ya Allah. Ni zama ambazo kila mtu ana elimu. Zama hizi hatari, wenye elimu hawana imani na wanaoonekana na imani hawana nini? Hawana elimu. Zama za laana. Na kuombeni, najua watu siku hizi wamezoea mawaidha, na kuombeni leo kuna kitu extra special. Na ziara nazunguka Tanzania nzima na nina kibali cha kutoka BAKWATA makao makuu Dar es Salaam, kimeniidhinisha nitembee mikoa yote Tanzania bara kuzungumzia swala zima la kufa kwa taasisi ya ndoa. Umma wowote ukifeli kwenye ndoa utafeli kila eneo. Mtafeli kwenye ibada, mtafeli kwenye uchumi, kila eneo mjiandae kufeli. Na siku ya Kiyama, thumma la tusaluna yauma idhin, mjiandae kujibu kesi siku ya Kiyama. Allah tuongoze. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaoyatendea yake masikio yao. Haswa katika zama hizi watu wengi masikio yamekufa. Yaani watu hawana hisia kusikiliza maneno ya Allah. Visingizio vingi, tumevurugwa, maisha yanatupiga, lakini watu hawa wako kwenye ujinga, kwenye mipira wanatulia, watulii, wanatulia dakika 90 wanatulia, wanazielewa. 30 za nyongeza wanaelewa. Muda wa matuta mdadi unapanda mdadi.
Ila kwenye mawaidha amalizi huyo, na mimi simalizi. Takbir. Bwana, hebu naomba kwanza kabla sijaanza kudonyoa, nataka tujue zama tunazoishi. Unajua unaweza ukawa unaishi ujijui unaishi zama gani, au mnasemaje mabwana? Jijueni zama tunazoishi, sikiza vizuri. We punguza kukimbia tu. Punguza kukimbia, tulia tu. Tunaishi zama hizi. Zama hizi watu wengi wana elimu, lakini bahati mbaya sana ni watu wachache wenye ufahamu. Yaani elimu watu wengi wanayo, lakini wenye ufahamu wachache. Mantiki hamna. Ile mantiki hamna, reasoning power hamna. Sasa ukiona una elimu, kaa chini, unyanyue mikono, muombe Mwenyezi Mungu akupe ufahamu. Rabbana zidna ilma warzuqna, Mola wetu tunaomba mbali ya elimu uliyotupa utuongezeni jamani ufahamu. Asilimia 90 au zaidi ya 90 na ya watu wenye elimu Allah hajawaruzuku ufahamu. Na ndio maana kwenye ufahamu imekuja riziki. Si wote wanapata riziki hii. Mnaweza mkawa na elimu ufahamu hamna. Kwa hiyo pacha wa elimu ni nini jamani? Ufahamu. Jambo la pili, sikiza vizuri. Ukiona unapata mitihani katika maisha yako, kaa chini muombe Mungu akupe moyo wa subira. Wapo watu wengi mitihani na watoa kwenye dini, aidha kwa sababu ya ulofa wanajikuta wanakwenda kwa waganga, aidha matajiri wakipata utajiri wanatafuta mbinu za kishirikina kulinda nini? Utajiri. Au nimekuelewa vizuri khatibu? Kuna watu leo wanaandikiwa hati chafu. Yaani kuna watu wana mali, mali zao zinanuka damu za watu. Kaua mtoto wake, yupo mwingine kalala na mama yake alomzaa. Wewe usisumbuke kuona watu matajiri, hujui hesabu yake inamsubiri siku ya Kiyama. Ukiona umepata mitihani, basi kaa chini muombe Mungu akupe moyo wa nini jamani? Wa subira. Na mabwana, sasa hivi mitihani mingi, mitihani ya ulofa, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin wal anfusi wath thamarat, wabashiri alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi. Hao ndio waumini. Allah tuunganishe na sisi tuwe miongoni mwenye kuongoka. Mitihani ikija tusifeli, bali tufaulu. Jambo la tatu, ukiona umepata uongozi, madaraka, iwe imamu, iwe kiongozi wa kada yoyote, uwe kwenye ndoa, uwe kiongozi yoyote, ukiona umepata uongozi, kaa chini umwombe Allah akupe uadilifu, kwa sababu wengi wanapata madaraka, uadilifu hawana. Pacha uongozi nini jamani? Ni uadilifu. Jambo la nne, ukiona umepata umri mrefu, basi kaa chini muombe Mungu akupe mwisho mwema. Kuna watu wamepata umri mrefu, wapo waliojivunia wamechekesha watu miaka 30, na wao wanajivunia. Sasa wewe sijui unachekesha nini? Ukiona unapata umri mrefu, muombe Mungu akupe uwezo utende matendo mema upate mwisho mwema. Jambo la mwisho, ukiona umepata mali tiani huo, ukiona Allah akakupa mali, kwa nini wengine hawana? Kama ni ajira wengine hawana, lakini wewe ajira unayo, mali unayo. Ukiona umpata mali, kaa chini umwombe Allah akupe moyo wa huruma. Pacha wa mali ni nini jamani? Kuna watu wampata mali, mali hazijapata watu. Abubakar alipata mali na mali ilimpata nani? Ilimpata mtu. Uislamu umenemeka kuneemeka. Vipi mali yako ikose kuneemesha Uislamu? Pacha wa kumiliki mali ni moyo wa nini jamani? Wa huruma. Hebu tuithibitishe hotuba na waombeni kabla sijakwenda kuidonyoa falsafa ya uongozi. Wallahi nakuomba, najua mawaidha mnayasikia sana, ila leo kidogo tulia, unapata kitu special. Tuseme inshallah. Wallahi nawahakikishia wale ambao Allah atawaweka wakajua thamani ya maneno, kama vile wengine walivyokuwa viwete wa masikio wanajua thamani ya mipira na stori za vijiweni, watakaobakia hapa hawatatoka bure. Allah atawatoa hali ya kuwa wamepiga hatua moja. Tuko tayari inshallah. Mabwana, tunaomba tupate sadaka kwanza ya msikiti. Ijumaa ndio siku msikiti unatakiwa ufanye nini jamani? Uneemeke. Tupate walau 400,000 kwa ajili ya program za nini jamani? Za msikiti. 400,000 ni pesa ndogo, ni sawa na 10,000 10,000. Tukipata watu 40 inakuwa ni laki ngapi? 400,000. Au tukipata 5,000 5,000 unazidisha pale watu 80 inakuwa ni laki ngapi? 400,000. Kwa tukipata watu angalau 30 ama 25 wa 10,000 10,000, hawa watakuwa wamevuta, tunamalizia. Mwenyezi Mungu, Tunasimama mbele yako tukiwa tunaishi katika hali ngumu, lakini wewe umetuamrisha tuje tuswali jamaa msikitini. Ndani ya mkutano huu ya Rabbi kuna waja wako umewaruzuku, wana uwezo kutoa shilingi 20,000 kwa sadaka. Ndani ya mkutano huu Allah, ikiwa umetupa masikio na tumeswali na udhu, hakuna aliyedanganya hapa, basi tuoneshe uaminifu kwenye mifuko, tuoneshe tunaienzi hotuba kwa kutanguliza chochote kwa ajili ya nani jamani? Ya Allah. Hebu tusome kidogo sura moja, Allah atie nuru mioyo yetu, tuwe tayari kuendea jambo, alafu tunufaike na sadaka leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Hapo hapo tuende tena, fa inna ma'al usri yusra, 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 fa inna ma'al usri yusra. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe mmiliki wa riziki, ndio wewe ulioacha watu wengine humu wana mitaji, biashara zinaenda, ndio wewe uliowafilisi wengine hawana mitaji leo, ndio wewe ulioacha watu wapo kwenye ajira, lakini ndio wewe uliowafanya watu wengine hawana ajira leo, ndio wewe ulioacha watu wako matajiri, lakini ndio wewe umewafilisi wengine leo hawana kitu. Ya Rabbi, ikiwa umetujalia masikio, makundi yote hayo yapo ndani, wenye ajira, wenye mitaji, wenye biashara, na kuomba kwa mamlaka uliokuwa nayo ya Rabbi, tuinulie waja wako wa shilingi 10,000 10,000, walau waanzie 20 mpaka 30, tuende kuimaliza 400,000. Na kila atakayesimama kwa sadaka ya Rabbi, hebu atie nia juu ya madhila yake yanayomkabili katika nini jamani, katika maisha, iwe sababu Allah afungue. Tuseme inshallah. Naombeni, sadaka ina muujiza. Sadaka ina muujiza, wallahi sadaka ina nini jamani? Ina muujiza, na ukiamini haya utatoka. Dada mmoja Dar es Salaam, sikilizeni vizuri, tunamalizia. Kisha kama una haraka sana tunataka sadaka yako. Dada mmoja, naam, kamanda anainuka, niwapeni kidogo tu. Dada mmoja Dar es Salaam amejifungua mtoto akiwa ana miezi mingapi jamani? 2. Akasikia ajira zinatangazwa Uarabuni, Oman, ajira mshahara 600,000. Dada yule kahangaika, akastruggle, kaenda Oman. Wakati anafanya kazi kaacha mtoto Dar es Salaam wa miezi 2. Yule dada kaonekana anachelewa sana kiingia uani. Mama anamuuliza, mbona unachelewa sana uani? Yule dada akasema, akaogopa kusema, kumbe akiingia uani maziwa yanafanya nini jamani? Yanajaa. Anajua akija kuyakamua mbele ya mama, mama atamshtukia. Kwa hiyo akawa anakamua kimya kimya ili amalizane kule uani. Siku hiyo ibidi amwambie mama, sikiliza, ngoja nikwambie. Mimi mama nimetoka Tanzania, nimeacha mtoto wa miezi 2 kwa sababu ya njaa, nimekuja kufanya kazi mimi Saudia. Mama, ninachelewa kutoka uani, huwa maziwa yanajaa nakamua, naogopa ukiniona utanirudisha Tanzania. Mama kwa kuwa naye ana watoto na anaumwa kansa sasa hivi, alitaka mfanyakazi Tanzania aje amsaidie, na kazi anapiga vizuri, lakini mama pale pale kwa kuwa anajua uchungu wa kuzaa, michozi ikaanza kufanya nini jamani? Ikamtoka. Mama analia, anaambia tulia. Sasa mwanangu sikiliza, mimi nakulipa mshahara miaka 2. Piga 600,000 mara miaka 2, miezi 20 na ngapi? 24. Huu mzigo chukua. Alafu nakupa bonge la simu ili ukiongea unaniona. Rudi kwenu huko Tabora. Ibidi kachukua mzigo, binti karudi Tabora. Karudi zake Dar. Mmenielewa Bongo, mmenielewa? Basi alipofika fasta vyumba viwili kaviwai. Si unajua hela za Bongo zikawagi kuyayuka, wachawi wengi, vibaka, wasoteaji fulani asipate. Wanasota kweli watu. Watu hatari sana bwana. Usimtulia, usiwe na haraka. Tunataka tuthibitishe hotuba leo. Tuseme inshallah. Baada ya hapo yule mama anakwenda kliniki yake, daktari anamshangaa, mbona wewe kansa una? Anaambia sijui umetibiwa? Hapana. Mbona huna kansa? Sijui imekuwaje. Basi akamwambia mama, akasema sijui, labda mimi kuna sadaka nimeifanya. Kuna binti akaelezea mkasa wote huu. Yule daktari Mwarabu Muislamu kusikia vile akasema yamethibiti maneno ya Bwana Mtume Muhammad, dau mardakum bisadaqa, yatibieni maradhi yenu. Kwa nini jamani? Angalieni muujiza wa sadaka. Sadaka imekimbiza kansa. Takbir. Allah anaweza hawezi? Hebu tuithibitishe hotuba tupate watu angalau 20 30 wa shilingi 10,000 10,000 kwanza.
Na kuomba kama una shilingi 10,000 na Allah akakuachia masikio umesikia, sio kiziwi, wallahi wewe mwenyewe inuka. Na kama umeswali na udhu, maana kuna watu wanaswali bila udhu. Kama umeswali na udhu, naam, kama umeswali na udhu na maneno yao unayasikia, naomba watu, wangapi hao? Tupate watu kuanzia 20 30 wa shilingi 10,000. Shida yetu msikiti upate walau 400,000. Msikiti una majambo mengi ya dini, na Ijumaa ndio siku ya nini? Wako 6:30 bwana. Tunaomba watu 13 wa shilingi 10,000 10,000. Muislamu, tafakari ujumbe huu. Haya maneno Allah ameniwezesha mimi kusema si kwa ujanja wangu, lakini wewe ndio aliyekuleta msikitini, una uwezo wa kuinuka kwa shilingi 10,000. Sasa nyamaza hapo, alafu Allah akufanyie muujiza wake. Sadaka inatibia maradhi. Tuna matatizo mangapi Waislamu? Hebu ngapi ushazitumia? Na waombeni wale ambao Allah amewapeni masikio. Kuna watu ni viziwi. Toa shilingi 10,000 20 ili ulinde mali yako. Kama mama twende kidogo kidogo tu, tuseme inshallah. Allah anasema wanaume ndio viongozi wa nini? Wa familia. Unawezaje kupewa jukumu kubwa la uongozi wakati nyenzo ama maarifa ya huo uongozi huna? Imamu, inawezekana? Haiwezekani. Allah hakusema kwa bahati mbaya, kasema kwa makusudi. Wanaume ndio viongozi. Ili ipatikanike jamii yenye nidhamu, yenye kuheshimika, ni pale wanaume mtakaposimama nafasi zenu. Vaeni kiatu namba 10 na mguu uwe namba ngapi? Asa leo watu wanavaa kiatu namba 10 mguu namba 2. Mnajaza matambara, mnapwaya tu namna hii. Nyumba hazina viongozi mabwana. Jamani, ili uwe kiongozi lazima uwe na sifa. Kwanza uwe na sifa zenye kukufanya wewe ustahili kuitwa kiongozi. Baba, ili uwe kiongozi ni lazima umjue unayemuongoza. Jamani, unaweza ukawa dereva hujui chombo? Unaweza kuwa dereva chombo ukijui? Unaweza kuwa dereva kanuni za barabarani za usalama barabarani hujui? Can you be a driver? Unaweza kuwa dereva? Can you be a doctor without attending to the medical institutions? Unaweza kuwa daktari bila kwenda kusomea? Unakuwaje kiongozi wa familia huna elimu? Hebu tutafakari ujumbe huu kwa kiwango cha juu cha kutafakari. Tuiangalie falsafa iliyomwandaa Bwana Mtume Muhammad mpaka akastahili kuwa kiongozi, akasimamia dini, na muda wake ulipoisha jukumu kalikamilisha, hajakamilisha. Kaanza na shahada, kamalizia na nini? Na hija, na akatangaza al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama. Muhammad anatangaza, huyu kaandaliwa. A leader should emerge from somewhere and not from nowhere. Kiongozi lazima awe na vyanzo vilivyomuandaa. Huwezi kuwa kiongozi wakati maandalizi ya uongozi huna. Nikiwa kama mwalimu, mshauri nasaha, nimeona na mimi nitie mchango wangu katika dini. Mabwana, ili tuijue falsafa ya uongozi, hatuna namna. Kiongozi wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad. Sasa tunamwangalia aliwezaje kuwa kiongozi, aliwezaje kustahili kuwa kiongozi. Sikiliza falsafa, yeye ndo kaandaliwa. Angalia, kwanza amezaliwa ni yatima. Alam yajidika yatima, anaambiwa tukuta wewe yatima tukakupa hifadhi. Kumbe kuwa yatima ulikuwa ni mpango Allah aliuandaa. Alipokuwa anaendelea kukua, malaika wakaja wakamchukua kwenda kumfanyia nini jamani? Upasuaji. Alam nashraha. Ule ulikuwa ni mpango wa kumtoa miasira asira, uyatima kumuongezea huruma, kumuongezea upole. Bil mu'minina raufu. Muhammad ni mpole kwa waumini. Kiongozi lazima awe na tabia ya nini? Ya upole. Hivi nyinyi kuna yatima mtemi? Kuna yatima mtemi? Huyu alikuwa anaandaliwa, lakini operation imefanya kumuondoa miasira. Tumeona alipoanza kazi ya kufanya dawa, siku moja alikuja bedui moja, alikojoa wapi jamani? Msikitini. Sawa sawa jamani. Maswahaba wakataka wampige, yeye kafanya nini? Kazuia. Hivi hizi busara za kibinadamu hizi, mimi na wewe tumuone mtu anakuja kukojoa msikitini atummalizi, atumrukii miguu miwili, lakini anamwambia tulieni. Kaandaliwa. Kiongozi unatakiwa usiwe na jazba, uwe na busara zaidi kuliko nini? Kuliko hasira.
Haya, wakati anaendelea kukua, kaingiziwa kipengele muhimu kwa kiongozi, tabia njema. Jina lake likang'aa, akawa anaitwa pale Maka Aswadiqu Al-Amin, msema kweli. Kiongozi lazima uwe mkweli na uwe mwaminifu. Takbir. Ndio sifa ya kiongozi. Au mnasema jamani? Lazima uwe mfano katika tabia nzuri, ukweli, uaminifu. Yani kiongozi someka. Mwaka wa 25 Mtume swalla sallam anapewa mke Khadija miaka 40, mume ana miaka 20 ngapi? Kwa nini? Huwezi kuwa kiongozi wa taasisi kubwa ya umma wakati uzoefu wa uongozi huna. Everywhere in the world, if you channel any kind of application applying for a job vacant, you are initially requested to present your CV. Ukiomba nafasi ya kazi unatakiwa uoneshe nini jamani? Na CV inaonesha your working experience, uzoefu wa kazi. Anakuwaje Muhammad kiongozi wa umma aliyakuwa uzoefu hana? Kapewa miaka 15 aanze kumuongoza mke kabla ya kuja kuongoza umma. Na mabwana, hakuna uongozi mzito kama wa mtu kumuongoza nani? Mke. Wanawake uongozi wao mtihani. Unaweza kukaa naye sometimes yes, sometimes unaweza ukaudi wewe vipi, mbona sura imebadilika, nipake rangi. Wewe mbona sura umekunja, ipige pasi. Mabwana, yapo hayo. Mwingine kapewa kali, mbona sura umekunja, nataka kuiweka kwenye begi. Sasa usiwe na hasira. Ukiwa na hasira ushamlamba bao. Lazima kiongozi uwe nini jamani? Uwe na subira. Miaka 15 mwalimu anaongoza nyumba kabla ya kufika mwaka 40. Mwaka wa 40 anaambiwa nenda pangoni kule, anaambiwa iqraa bismi rabbika alladhi, nenda pangoni. Huwezi kuwa kiongozi bila nini? Bila elimu. Lazima usome, utasababisha migogoro. Ukiwa kiongozi kama elimu huna, wewe utayumbisha dishi wewe. Yaani huna nyuzi. Unaona? Haya, viatu vinakupwaya, lazima uwe na elimu. Na miongoni mwa elimu ya kwanza kapewa elimu ya tauhidi, ya kumjua Allah. Haya, akaongezewa na uchamungu. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Amka usiku, sema na Mola wako usiku, tafakari jinsi ya kuongoza umma, jibebishe. Naam, huwezi kuwa kiongozi kama uchamungu huna. Kama watu watachukua madaraka ya uongozi afu sio wacha Mungu, hawa watayumbisha umma. Khatibu tu pamoja. Haya twende. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kamaliza, ndio anapewa syllabus. Huwezi kuwa kiongozi kama hatua za kuongoza hujui. Lazima ujue unaanzia wapi unamalizia. Buniyal islamu ala, nenda kaanze kazi. Uislamu uko juu ya nguzo tano. Kaanze na nguzo ya kwanza, shahada. Miaka 13, mahitaji ya kwanza kuwatengeneza watu katika dini ni kuwapandia nini jamani? Imani. Miaka 10 na ngapi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Miaka 13 kwanza kaweke msingi. Nyumba nzuri kwanza inaangaliwa nini jamani? Msingi. Msingi ni tauhidi. Amali yote mtakayoifanya lazima ije juu ya nini? Ya msingi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Msingi tu'minuna billah. Ili ibada yote mfanikiwe iwe juu ya nini? Ya msingi, tauhidi. Miaka 13 kamaliza kazi. Sasa naondoka huko, tunamalizia mifano miwili ndio darasa yetu tunamaliza. Tuseme inshallah. Mifano mingapi jamani? Mifano hii ni tiba tosha kwa makundi matatu. Kundi la kwanza, watu ambao hawajaoa, ambao bado hamjaoa, mikono juu. Mnaokunja ngumi usiku kama vibaka. Basi basi nishaona. Unaona? Kundi la pili, mifano hii inawaongezea virutubisho watu ambao wako ndani ya nini jamani? Ndani ya ndoa. Tuko kwenye ndoa? Tuko wengi. Basi basi basi. Imam katuongoza hapa. Asante baba. Haya, kundi la tatu, mifano hii watanufaika watu ambao walishaingia kwenye ndoa, ndoa zimefanya nini? Zimewashinda. Sasa hivi naona kunja ngumi kama vibaka. Naomba unisikilize vizuri, tunamalizia. Tuseme inshallah. Haya, wa kwanza ni mwanamume aliyefanikiwa na wa pili ni mwanamume Feli. Wallahi kuna ibra kubwa sana. Tunazungumza uongozi, nikiwa kama mwalimu namalizia kuonesha na nini na njia. Taaluma yangu inaniongoza hivyo. Huyu bwana wa kwanza kabla ya kuoa alipita darasani, wala taqfu ma laysa laka bihi, usitende jambo lolote ambalo huna nini, wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Kila jambo la dini Allah amelitangulia kwa nini? Kwa kila ibada lazima mtangulize nini? Elimu. Watu wa fiqh wanasema al-ilmu qabla al-qawl wal-amal. Ibada yoyote muanze kwanza kuisoma kabla ya kufanya nini jamani? Ya kusema na kutenda, kila ibada. Sasa kanuni hii mwanamume wa kwanza ndo kaishi nayo, kaanza kuisoma ndoa, kaanza kubeba ucha Mungu. Na hadithi kule imekuja, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, akiwajieni mtu kwa sifa mbili, dini yake vizuri na tabia, mpeni mke. Huyu bwana kajipamba kwa tabia nzuri na dini yake iko nini vizuri, kajipamba kwa tabia njema, lakini akasoma akamjua Allah, katangulia kumjua Allah. Huwezi kumuongoza mke kama elimu, unamuongozea wapi sasa? Lakini pia akasoma namna ya kumuongoza mke, akajua zile hatua, mke akishakuja unaanzia wapi unamalizia wapi. Huyu bwana sasa na kuoa, katoka Dar es Salaam amekuja Morogoro. Morogoro kijiji kimoja kinaitwa Mikese, mabwana nafikiri mnajua wengine hapa. Mikese pale kaomba, katafutiwa mke, kaletewa mke 6.5. 6.5 kaletewa mke. Yule mke kumcheki ana minywele ya bandia wamemjaza huko. Yule bwana hakuhangaika kwa sababu tayari faili lake limeshiba, anajua uongozi. Kampokea mke, ndo mwalimu, hakuhangaika. Alipofungua, alipoclick faili lake la uongozi, namwambia hivi, mwanamke yeyote anayekuja kwenye ndoa siku ya ngapi? Ya kwanza anakuwa ni mtiifu wa 100%. Hamna mwanamke mjeuri hata mmoja anayekuja kwenye ndoa siku ya ngapi? Ya kwanza. Labda mwanamke huyo ulianza naye kablia, sio baadia. Si mmenielewa vizuri? Maana kuna watu wanaanza na kablia. Yaani kuna watu kwanza wanaanza kuunga alafu ndio nakusudia zile ndoa standard. Nafikiri hapo wote ndoa zetu zimekuwa hivyo. Maana niangalieni basi. Najua mjaanza kunyonga afu mkachinja, mmeanza kuchinja. Nyinyi si wajanja. Yule bwana kabla shaka anamwambia kwa hiyo hamna mwanamke mjeuri, lakini linamwambia tena mke yote anayekuja kwenye ndoa yeye anakuwa kama screen. Remote anamkabidhi nani jamani? Yaani wewe mume ndo unashika nini? Remote. Mabwana niwaulizeni, mlishaona screen inaigomea remote? Yaani kimaumbile ya kawaida screen inaweza kuigomea remote? Ukiona screen inaigomea remote au betri, kawaida mwanamume yote ukioa unatakiwa utawale nyumba. Ukiona mwanamume umeoa unatawaliwa na mkeo, maana yake wewe betri yani hauna chaji. Ya, mnanielewa vizuri? Kidume kime basi anaanza kumpanga. Anaanza kumwambia haya sasa pale pale mume anakuwa na falsafa. Hebu tuisome pamoja. Tuseme jitambue, jitambulishe, utambulike. Tena semeni peke yenu. Naam, kilichotokea bwana kaanza kujitambua kabla ya nini? Ya kuoa. Sawa? Cha pili, sasa anajitambulisha. Siku ya kwanza ukioa mwanamume kiongozi, mtambulishe mkeo akujue wewe ni mwanamume wa aina gani. Pale pale siku ya kwanza anamwambia haya, toa hiyo minywele, mtie 100%. Skrini remote na panga ipangi. Toa minywele, katoa hajatoa? Katoa. Jamaa anatoa atoi? Bwana mbona msemi vizuri, anatoa atoi? Katoa. Katoa. Haya, tawadha, katawadha. Swala imesimama. Mke kapata kujua kidume kilichonioa kinijishike hapa ngoma hivi hapa. Siku ya kwanza onesha msimamo wako kwa mke. Viongozi mpo? Haya, siku ya pili swala ndefu kapiga, kaichukua ile baada ya swala Fatiha kaenda Qaf mpaka mwisho. Fadhakkir bil Quran mai yakhafu waide, kamaliza safi. Haya, kila wakicheza mechi akifika half time ni mwendo wa qala Allahu Taala wa qala Muhammadun sallallahu alayhi, yani ile saba anampanga, anampanga katika saba anampanga, yani mpange ni mwendo wa aya na nini jamani na hadithi, anampanga, anapangika.
Wamemaliza, wanarudi mjini. Yule mwanamume alichofanya, kamuunganisha mkewe na mtandao wa kina mama wanaosoma darasa, wanavaa hijabu ya kisheria. Kaambia, jamani, mke wangu huyu asimzoee mwanamke yote kinyume na nyie. Sawa sawa, mke wangu sitaki uzoe mtu yoyote. Jamani, huyu mwanamke atanyenyekea nyenyekei? Kaenda darasani miaka miwili, mwanamke ana juzuu ngapi? 2. Kafika mara anafundishwa adabu ya mume kule. Mume ni nani? Siku mume anamwangalia mke wake hijabu kidogo hapa kifua, si unajua kuna gauni anavaaga hapa pako wazi. Kama mke wangu hijabu ndogo, akaanguka hivi. Akasema namshukuru Allah alonipa mume mwema kama wewe. Wapo wenzangu wengine wameolewa, waume zao wanaswali, lakini wake zao wanakwenda uchi, na hiyo midume kusema haisemi, yani imepigwa mbele kamba, nyuma kiboko, inakwenda tu. Wapo wenzangu wengine wameolewa ni matari kuswala, lakini waume zao kusema. Lakini mimi nina bahati, nimepata mume anasimamia dini, alhamdulillah. Mume wangu sio tu kosa moja uloliona hijabu ndogo, hata kama ukiona makosa mengine, yani unamkanya moja naomba la pili. Nyinyi mnao hapa Tabora? Mnao? Nyinyi mnao, hongera wajanja nyie. Haya, mambo yanakwenda namna hii. Mwaka wa tatu anajifungua mtoto, mwaka wa nne ndoa inafikisha miaka 4 5, tayari chuoni mwanamke ana juzuu ngapi jamani? Ana juzuu 4. Safi. Mtoto anaanza kuzungumza. Mwalimu wa kwanza ni mama, ile tarbia tulislamu yote kameza. Mama anamfundisha mtoto, anaamka asubuhi. Hebu tusome dua ya kuamka mabwana, nataka tusome dua ya kuamka. Najua muamke kama vibaka. Dua ya kuamka. We nyamaza. Twendeni huko au nimchague mmoja mmoja? Noma. Kitoto kinaamka kinasoma dua, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushuru. Mama nimepatia. Yani ndo anaamka huyo. Sasa wenzangu na mimi unajifanya elimu sana, mawazo washazoea. Mtoto akiamka kurupu, nataka andazi. Unajua ndaza inaamka hiyo. Yaani hapa baba amemkwa na mama. Najua nyinyi waneno wanasoma dua Ila viongozi mpo. Haya ndio maisha ndani safi. Na yule mwanamke alipofahamishwa chuoni mume ni nani, usiku halali bila kumuuliza mume wake, nimekukosea nini? Anatajua makosa matatu. Anamwambia, ya Rabbi, kama kuna mengine mume kayasahau na hayo aliyoyasahau naomba yaunganishwe, naomba mume wangu nisamehe. Yaani kabla ya kulala mke anataka umsamehe. Mabwana, tushafikia grade hiyo? Tushafikia hapo? Sasa viongozi gani? Kiongozi una miundombinu. Kiwasta ni nyumba imewekwa ratiba. Katika wiki kuna siku ya kusoma Qurani, baba anaongoza kikao. Katika wiki kuna siku ya kusoma hadithi, wanaingia ulimwengu wa visa vya maswahaba na mitume ili kuingiza ile akhlaki ya nini ya Kiislamu. Nyumba ina ratiba kwa wiki, hakuna miziki, baba haendi kwenye mipira wala asambati kwenye mipira. Kiongozi yupo anasimamia nyumba, nyumba imesimama. La ilaha illa Allah. Mwanamume wa pili huyo hapo wa mwisho, naye watu wanamwambia, mshikaji, umri unaenda, unachelewa kuoa, mwanangu 40 ishavuta hiyo, ukija kuoa watoto watakuita babu. Kwa inabidi ni watu wanasema sana. Kwa hiyo kinachomfanya aoe kwa sababu watu wanafanya nini? Kenda naye kaoa. Kaletewa mke 6.5 ana minywele bandia. Cha kwanza kaanza kuisifia imamu, nywele zako nzuri umesuka wapi? Haya, twende 6:30 swala hamna. Saa 10 swala. Wiki nzima ile hajatajwa Mwenyezi Mungu na mtume hata mara hiyo. Simu ya mke ina mziki. Tena mziki wake ukiita taarabu, nipe nipe, anamalizia nikupa utalewa. Na simu ya mume nayo ina nyimbo ya mziki, ikiita kangalo ukinipa nala, yani silewi. Ndio saba hiyo inaondoka. Wanamaliza saba, wanarudi Dar es Salaam. Mme anachukua pesa na mwachia mke mezani ya kula. Yule mke mgeni hajui soko wala nini. Mke akajikuta kama kuku alokosa nani? Mchunga, anajichunga mwenyewe. Kena jalala kwanza akakuta kina mama wanacheza vikoba. Wakaambia, wewe da hapa cheza vikoba ndo mjanja, na mume wako asijue. Akawauliza, sasa hela nitapata wapi? Hiyo hiyo ya kula unapiga. Na wimbo wetu sisi wanawake wa mijini kila siku hela haitoshi. Hata chenchi kibaki sema tu haitoshi. Imamu Ali yupo? Unaona haya. Kenda mtandao wa pili kakuta kina mama wanakwenda kwenye mashughuli miziki kuomba ruhusa kwa ume zao, sio wamemuunga.
Watatu kakuta kina mama wana miwaksi, miperfume, mmepata wapi? Ukiwa na mume lazima uwe na nini jamani? Na mchepuko wako, wamemuunga. Wanne ndo baraka kutoa wataalamu wa hivyo, washirikina. Piga mkia wa kondoo. Kondoo jamani, mnamjua? Sifa ya kondoo ni nini? Unainamishwa, kaa pimbi tu ndani. Utemi wako huko msikitini, Allahu Akbar. Nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Basi maisha yanaenda. Miziki inatawala ndani, season mamiziki yanakwenda. Mwaka wa pili mtoto anazaliwa, watatu, wanne, mtoto anaanza kuzungumza, mama bonge la ticha wa singeli anamfundisha inaga ushemeji tunakulaga, ndicho anachokijua mama. Maisha yanakwenda. Sasa mwaka wa tano yule mwanamme akatokea, imamu wangu alikuwa sehemu ya vikao vya vijiwe, wakaja tablighi. Tablighi hawa wanafundisha Uislamu kwa vitendo, kila watu wana nafasi yao kwenye dini. Tablighi wakaingia wakaanza kutoa dawa, jamani, Allah subhanahu wa ta'ala kadhaa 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 kadhaa. Basi katika wale watu wakamvuna mtu huyo mmoja, wakaenda msikitini wakampiga dawa yule bwana, wamemjaza wamemjaza, akatumia muda wa siku 40. Katoka kundini siku 40, anamaliza siku 40, anarudi nyumbani tena, suna zote, suna zile za vitendo, sio za maneno. Anakwambia mke wake, mke wangu maisha haya sio, anambia he, yamekuwa ushakuwa shehe. Ushakuwa shehe. Mume wangu shehe. Wakati mume anazidi kusisitiza, yule mke anakwenda kwa wapambe, anaenda kuambia jamani, mwenzenu mume wangu kishakuwa shehe. Mitandao yote namwambia usikubali, kaza, usikubali. Wengine wakamwambia wewe sikiliza, kwa kuwa mmeshajenga nyumba, bora mwambie muachane, mpige nini? Pasu. Sasa nawe baba uje uambiwe mtu mzima pasu, utaweza? Inabidi unyamaze basi, nilikuwa nakutania. Ndio kuna wanaume wanaswali wao misikitini wake zao kuswali. Yaani kuna wanaume wanaswali kama wabunge, swala za kibunge, wanakuja kuwakilisha majimbo. Wabunge mpo? Wabunge msiokuwa na majimbo? Haya, twende. Kwa hiyo kilichotokea, haya ndio maisha. Sasa mifano miwili hiyo nimeimaliza. Jamani, mwanamume wa kwanza kafaulu hajafaulu? Kwa nini kafaulu? Ndio tunafanya shura sasa, tunamaliza somo. Kafaulu hajafaulu? Kwa nini kafaulu? Kwanza kajitambua, kajitambulisha, alafu amefanya nini? Katambulika. Haya, sisi tunajitambua? Wanaume sisi kuswali kwetu, kujanja wetu, watu wakija wahadhiri na darasa watu mnakimbia mkai. Maana hata darasa wasikilizaji hamna, ila mipira wanaielewa watu. Najua nyinyi hapa mna washabiki wa mipira eh? Baba, mbona mmenyamaza? Kwa hiyo wa kwanza kafaulu, kajitambua, kajitambulisha, katambulika. Angalia kwenye uongozi alipokuwa na mke mwanzo tu, samaki mkunje angali, hizi hatua kazifuata eh. Mahitaji ya kwanza ya mke kwenye ndoa, muingizie nini? Imani. Kamuingizia hajamuingizia? Mlinde mke na mitandao ya watu wabaya. Kamlinda hajamlinda? Haya, mpeleke mke akasome darasa za dini. Miaka 4 mwanamke ana juzuu ngapi? Wake zetu sio na juzuu ngapi hapo? Viongozi sisi ujanja mwingi kwenye dini. Akija mgeni na darasa watu kusikiza hawataki, dini wamezoea. Sasa umehifadhi juzuu yako ama kiarabu arabu kidogo mjanja. Wewe utamaliza yote wewe. Wewe utamaliza wewe. Ja, mnanielewa vizuri? Haya, mme yule ndani kafanikiwa, kaweka ratiba. Yeye mwenyewe haendi kwenye mambo ya kipumbavu, anatenga muda anakaa na nini? Na familia. Mipira hamna nafasi, miziki ndani hamna nafasi. Mke kajielewa, kafika mahala halali bila kuomba nini? Msamaha. Huyu mwenzetu kafaulu hajafaulu? Haya, wa pili kafaulu kafeli. Kwa nini kafeli? Hajajitambua. Imamu wangu tuko pamoja eh? Kama hujajitambua utajitambulisha? Utatambulika ndani? Huwezi kutambulika. Kafeli. Hata alipokuja na mke, maisha ya dini ndani, samaki mkunja ngali mbichi, samaki limeanza kukauka, aliyakuwa bado nini? Liko bichi. Haya, miaka 5 inamalizika, ndani dini hamna. Anakuja yeye kushika dini, mke kesha kauka. Alipokuja kumnyosha kaweza, kashindwa. Ndio wale wanaume wanaswali wao misikitini, nyumba zimewashinda. Wangapi huku tumetawala? Utatakiwa uulizwe, utoe taarifa. Wewe ni kiongozi wewe? Una sifa za kuwa kiongozi? Mabwana, tulisema madarasa haya mifano hii inatibia makundi mangapi? Naomba tuanze na kundi la kwanza ambao hatujaoa, mikono juu. Mimi nimeoa ila nawasaidia kunyosha mkono. Haya, naomba mmoja wenu aseme Mnadhani mifano hii miwili imewasaidiaje ambao hamjaoa? Tuzungumze kidogo. Mifano hii inawasaidiaje watu ambao hamjaoa? Mmoja wapo aseme. Tuzungumze, au inakuwa ukakasi, aibu. Mabwana, mmoja aseme kwa watu ambao hamjaoa, mmenufaika nini na mifano hii miwili? Pazito haya. Kwa maana huwezi kwenda kwenye ndoa kama sifa za kuwa mume. Kwa hiyo mahitaji yako ya kwanza uanze kufanya nini? Kubeba nini? Sifa. Haya, watu ambao tumeoa, tulioa, mnadhani mifano hii imetusaidiaje? Tuzungumze jamani, au sura yangu kama nalia natisha? Brother, can you say something?
Nafikiri mifano hii inatusaidia kwa sisi ambao tumeshaoa kwamba kama hatukujitambua mwanzo, hivi bado tunao nafasi ya kujitambua na kurekebisha.
Mashallah. Mtume Muhammad sasa alivyoanza kazi ya dawa, khatibu wangu alishawakuta maswahaba wengine kama kina Abubakar tayari watu wazima na wanafamilia. Dawa ilipokuja walibadilika au kubadilika? Haya, kuna maneno nasema hivi, muungwana ukianguka usiangalie ulipo, usiangalie ulipoangukia, uangalie ulipofanya nini. Mnadhani kwa darasa hili kila mmoja hajaona alipojikwaa? Watu ambao wameachaacha, umekaa na mke miaka 5 una miundombinu, baadaye umedandia dini, mwenzako anakubishia, umempiga chini. Je, kumpiga chini kwa halali umemuonea? Sasa naomba niwaulizeni, ndo namaliza. Nyie wenzangu hapa msikitini mpo mwanamume namba ngapi? Nimekosea. Watu wengi huko wenye ndoa wako namba ngapi? Nyie mko vizuri. Watu wengi huko mitaani wako namba ngapi? Nyie mko vizuri. Ndio tunamaliza. Watu wengi huko nje wako namba ngapi? Ila nyinyi na wamoja. Subutu. Viongozi wangu nawashukuruni sana. Msione kidogo nimerefusha, nitaka somo lifanye nini? Lifike. Baba, mimi niko Tabora, mimi program zangu na nina kibali cha kitaifa. Na najua misikiti mingine ipo ni taasisi ya BAKWATA, lakini BAKWATA ndio mlezi, ndio msimamizi. Si ndio jamani? Nina kibali nimepewa na Sheikh na katibu dini taifa kupitia kwa Sheikh Alhadi wa mkoa. Baada ya kuridhika nifanye semina miaka 2 mfululizo Singida, akanipenda na akaahidi kunibeba, akanisimamia. Kwa hivyo natembea Tanzania, kubwa ninalofanya nafanya semina darasa za ndoa.